Sisi kama chama tumepokea wazo lao moja kwa moja bila kuwaangusha. Tumeweza kushirikiana mwanzo wa kutoa wazo mpaka hivi sasa ambavyo tunaelekea tamati ya maandalizi.
Mara ya kwanza kabisa hapa katika mkoa wa Ruvuma, mchezo huo utakwenda kufanyika, mchezo ambao umebeba jina la RUVUMA All Stars Charity, mchezo utakaozikutanisha timu za RUVUMA All Stars pamoja na Ruvuma Combine. Hii RUVUMA All Stars ikihusianisha nyota mbalimbali wanaokipiga katika ligi kuu Tanzania bara, NBC Championship pamoja na ligi ya wanawake, bila kusahau nyota mbalimbali ambao wanafanya vizuri katika maeneo mbalimbali ikiwemo muziki na vitu kama hivyo. Wakati Ruvuma Combine, hii ni timu ambayo itahusisha vijana wale wenye vipaji ambao wanatoka kwenye mashindano ya ngazi ya chini kutoka hapa katika mkoa wa Ruvuma. Mchezo huu bwana utapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea kuanzia mida ya saa 8 ambapo shughuli mbalimbali zitakuwa zinafanyika hapo. Kuelekea katika mchezo huo, Thabit Maniamba, moja kati ya waratibu, wanazungumza namna ambavyo wao wamejiandaa na lengo la mchezo huo ambao utakwenda kupigwa siku hiyo.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumekutana salama na tumeweza kukutana ili kuweza kulifanikisha jambo letu. Sisi mchezo wetu tuliuandaa kwa sababu ya kuifikia jamii, cha kwanza. Lakini cha pili kutengeneza muunganiko kati ya wanasoka wa mkoa wa Ruvuma, hasa zaidi wale ambao wanacheza kwa level za juu. Kwa hiyo tulivyokaa tukafikiria, tukaitana, tukakutana, tukaona tufanye hili jambo kwa namna hii kwa kuanza. Tutaanzaje? Tukaona kwa namna yoyote lazima tulianze. Tunalianzaje? Tukasema hapa hapa karibu tulifanye. Ila Mungu akijalia basi wakati ujao tutalifanya kubwa zaidi na kwa upana zaidi kwa muda ambao utakuwa likizo kwa msimu ujao wa ligi. Lengo letu kubwa ni kufikia kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo mapato kile kitakachopatikana kwa kutoka kwenye mapato ya kiingilio cha uwanjani, kwenye mapato ya wadau kutuchangia, chote sisi tutakirudisha kwa jamii. Timu ya kwanza ambayo itakuwa RUVUMA All Stars itakuwa na wachezaji ambao wa ligi kuu pamoja na daraja ya kwanza wakichanganyika, pamoja labda na marefari, pamoja na wale mastaa wote, awe kocha ambaye ana level ya juu, awe mwanamuziki mkubwa, awe kiongozi mkubwa, wale wote watakuwa kwenye RUVUMA All Star. Na wale wengine kwa daraja ya pili na madaraja mengine watakuwa kwenye Ruvuma. Mchezo wetu kwanza tumepanga kuwa na mchezo wa utangulizi ambao utakuwa na utachezwa na wazee au watu wenye umri mkubwa ambao watacheza Mandela FC Veteran dhidi ya Songea Veterans ambao utachezwa saa 8 kamili mchana. Baada ya mchezo huo ndipo tutacheza huo mchezo wa hisani ambao utajoin na RUVUMA All Stars dhidi ya Ruvuma Combine. Na lengo la hizi tiketi za 50,000 si michezo tu. Hapana. Lengo la hizi tiketi za 50,000 ni mtu kuguswa na kuona ni namna gani tunafikia watoto. Kwa hiyo atatuchangia kwa shilingi 50,000 na huo mchango wake itaenda moja kwa moja. Lakini pia kuna tiketi ya VIP ambayo ni 30,000, nayo pia ni sio mpira peke yake kwamba unaenda mwenyewe unaguswa unaona kwamba naenda kuwagusa watoto moja kwa moja. Na hii ya mzunguko pia 2,000 ambayo pia itakuwa unagusa watoto na moja kwa moja kwa ajili ya mchezo.
Hapa ni baadhi ya mastaa ambao watashiriki katika mchezo huo. Wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara akiwemo IDD Kipagwile, TARIQ Simba pamoja na Edward Songo, wao wanazungumza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo.
Songo, mchezaji wa Tanzania. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja katika mkoa wetu salama baada ya kumaliza ligi, na cha kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi tarehe 12 ifike ili tuweze kufanya mchezo tuliopanga katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi kama binafsi nilipokea vizuri sababu ni wazo zuri, ni wazo ambalo tunacheza nje ya mkoa wetu kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ligi ikiisha lazima wenye mkoa waje waone wachezaji wao jinsi wanavyofanya vizuri kwenye mashindano. Kikubwa ni kuwa umoja sana, kuwa pamoja sana katika majambo tofauti tofauti. Licha ya mpira tu kuna maisha baada ya mpira, kuna kubadilika baada ya kuwa kocha kuwa na, lakini ukija kwenye mkoa wetu kidogo kuweka usawa kidogo, kitu kinakuwa kizuri sana. Hatuwezi kuwataja hapa kwa sababu kuna surprise vitu tunataka tuifanye. Kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa kama Stumai Abdalla au Kuchina ambaye yuko timu ya taifa ya wanawake, hatakuwepo sababu yupo kwenye mashindano ya CHAN ya wanawake. Na mwingine ambaye tutamkosa nadhani Blenda hatakuja, hatatokea kwa sababu ya matatizo tu ya kifamilia. Katika wengine ni surprise tu ambayo tunawatarajia watu waje kwa wingi kuja kuona surprise hizo katika uwanja wa Majimaji.
Kwa majina naitwa TARIQ Simba, mchezaji Tanzania Prisons. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama, na Tumeweza kuwa na maandalizi bora kuelekea kwenye mchezo wetu ambao tunaenda kucheza tarehe 12 mahusus kwa ajili ya kuirudisha kwa jamii. Tumekuwa na muda mrefu, almost mwaka mzima tukicheza nje na nyumbani. Sasa tumepata mapumziko, tumeona tuirudishie kwa jamii. Kwa hiyo Jumamosi tunatarajia kuwa na mchezo mzuri ambao tutaucheza hapa nyumbani Maji Maji. Of course saizi mpira ni ajira na mpira ni maisha. Kwa hiyo tunawaomba wazazi ambao wakiona watoto wao wana hii talent au kalama hii ya mpira, wawache waje. Mpira saizi ni ajira kubwa sana na tunaendesha maisha yetu kupitia mpira. Kwa hiyo sisi tunachokiomba wazazi wasiwafungie watoto. Ukimwona mtu ana talanta ya mpira, wamwache aje acheze. Kwa sababu kuna wengine wanatamani kukutana na wachezaji ambao wanawaona kila siku kwenye TV. Sasa tunawaleta mkoani kwetu. Kwa hiyo tutakuwa nao na tutawapa fursa ya kubadilishana nao mawazo.
Kwa majina naitwa IDD Kipagwile, mchezaji wa Dodoma Jiji. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku ya leo salama, lakini pia tuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia mwitiko wetu ambao tuliwaalika hapa. Kikubwa tuko mbele yenu hapa kuliongelea tamasha letu ambalo tunaendelea kulifanya siku ya Jumapili, Jumamosi tarehe 12. Kikubwa tumeandaa tamasha hili kwa ajili ya kurudisha kwa jamii kama ilivyokuwa ada, tunaona wenzetu wengine wanalifanya, kwa hiyo ilikuwa na sisi tukiusubiria huu muda na hatimaye huu muda umeshawadia. Kwa hiyo tulikuwa tunawaalika wapenzi, wadau na wapenda michezo wa mkoa wa Ruvuma waje watuunge mkono kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia sisi ni watoto wao, ni watoto hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza muunganiko huu ili tuwafikie kwa ukaribu zaidi. Ukiangalia wengine tulitoka hapa muda mrefu, kwa hiyo ni wakati wao sasa wa kutukimbilia watoto wao, kwa sababu tumeandaa hili tamasha kwa lengo pia la kuwafikia watu ambao wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo hii ni fursa pia wao wanaweza wakaitumia. Tunawaalika sana. Ni jambo zuri. Ukiangalia mwanzo tulikuwa tuna hii plani, lakini kikubwa kilichokuwa kinatukwamisha ni namna gani tutalianzisha na kulifanya. Lakini baada ya kuona wenzetu wengine wanalifanya kwa mwanzo, na sisi tukapata huo msukumo, kwa nini sisi tushindwe? Ukiangalia sisi pia tuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa NBC hizi kama ligi kuu na championship. Kwa hiyo ikatufanya tutafute muunganiko ili tulijadili ile swala na hatimaye ile swala likafikiwa makubaliano kwamba linatakiwa lifanyike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumepata msukumo pia kutoka kwa wenzetu ambao wako nje. Kwa hiyo na sisi imetulazimu, ukiangalia mkoa wetu ni mkoa mkubwa ambao yani kwenye mambo ya michezo na sanaa ni mkoa ambao uko katika level kubwa kidogo. Kwa hiyo tumeamua tulifanye kwa ukubwa huo.
Licha ya mchezo wa hisani, ndani ya dakika 90 za mchezo huo unatarajiwa ushindani wa aina yake. Na hapa ni makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Ruvuma All Stars pamoja na Ruvuma Combined wakizungumza namna ambavyo wao wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo.
Naitwa James Mogama na niseme ndio kama ujuavyo timu yote ya mpira wa miguu lazima iwe na coach. Kwa hiyo mimi ndio coach mkuu wa timu hii ya Ruvuma All Stars ambayo inaundwa na wachezaji wa level ya juu tuseme tu, kama ambavyo unaona kikosi au unakisikia kwamba ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wenye level kubwa. Kwa hiyo tumejipanga kutoa burudani kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma hususan wa manispaa ya Songea, waje kwa wingi waone ni kwa jinsi gani vijana wao tu, si tu kwa wanavyowaona kwenye TV huko, lakini sasa hii ni fursa pekee ya kuja kuwaona ana kwa ana. Lakini pia kwa timu ambayo tunacheza nayo kwa maana Ruvuma Combine, nao watapata fursa sasa ya kucheza moja kwa moja au kucheza live na wachezaji ambao wamekuwa wakiwaona wakicheza katika ligi kubwa za Tanzania kwa maana ya ligi kuu na Champions League.
Naitwa Abdul Omari. Mimi ni kocha wa Ruvuma Combine. Mchezo utakaochezwa tarehe 12 dhidi ya Ruvuma All Stars. Tunakwenda kucheza na mastaa ambao wametutangulia kwa revo na wachezaji wetu wanatamani sana kufika kwenye revo zao. Tulichokifanya, tumetumia hizi ligi za ndondo kuweza kupata wachezaji ambao wana quality nzuri ya kwenda kutuwakilisha kwenye huo mchezo. Ninachoamini ni kwamba mchezo unakwenda kuwa mzuri na moja kwa moja tutaonesha burudani ambayo haitakuwa na madhara pande zote mbili. Tuna Waaminisha sana wachezaji wetu kwamba kutumia nguvu sana si moja ya mafanikio, bali kuonesha uwezo wao utawafanya wao kuonekana pasi kutumia nguvu. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu nafikiri mchezo unakwenda kuwa mzuri, tutakwenda kuwaonesha wana Ruvuma burudani, wafike kwa wingi. Mimi nawaahidi mema, kikosi changu kipo kambini, kimejiandaa vizuri.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.